Haleluya.
Hallelujah.
Nami nataka nikwambie kote unakofuatilia na unakotazama, imekwisha.
This. Wherever you're following it up and watching, it is done.
Imekwisha.
It is done.
Nitapita kwenye habari ya damu ya Yesu Kristo.
I'll go through the blood of Jesus Christ, about the blood of Jesus Christ,
Habari ya damu ya Yesu Kristo. Na namna ambavyo damu ya Yesu Kristo inafanya kazi.
and how the blood of Jesus Christ, it works.
Habari ya damu ya Yesu Kristo na namna ambavyo damu ya Yesu Kristo inafanya kazi.
About the blood of Jesus Christ and how the blood of Jesus Christ works.
Wengi tunaizoea damu ya Yesu.
A lot of us are used to the blood of Jesus.
Nasikia damu ya Yesu, damu ya Yesu.
When you hear the blood of Jesus, the blood of Jesus,
Watu wanasema damu ya Yesu.
people say the blood of Jesus.
Nimeshafundishwa damu ya Yesu.
We already taught of the blood of Jesus.
Nimeshaelekezwa damu ya Yesu.
We already instructed of the blood of Jesus.
Nimesikia masomo mengi ya damu ya Yesu.
I've had a lot of messages about the blood of Jesus.
Lakini damu ya Yesu Kristo
But the blood of Jesus Christ is a very important matter in the generation that we are in.
ni jambo la msingi sana katika kizazi hiki tulicho nacho leo. Damu ya Yesu Kristo ni jambo ambalo linatakiwa kufundishwa sana katika makanisa,
The blood of Jesus Christ is a matter that is supposed to be taught in churches, because the blood of Jesus Christ
kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndiyo ukombozi wa Mkristo, na damu ya Yesu ndio imebeba
is the redemption of a Christian. And the blood of Jesus, it carries
maana halisi ya
the real meaning of salvation.
wokovu. Kama damu ya Yesu Kristo isingemwagika, kama asingesulubiwa Yesu Kristo, kulikuwa hamna namna yoyote ile ambayo wokovu ungeweza kupatikana.
If the blood of Jesus Christ wouldn't have been spilled, if he wasn't crucified, there would be no means that salvation would be found.
Biblia inasema wazi
The Bible says it openly
kwamba Yesu Kristo ndiye mjumbe wa Agano Jipya.
that Jesus Christ, he is the messenger of the New Testament.
Agano maana yake damu.
The covenant is the blood.
Na wakati nafundisha swala la agano la mzaliwa wa kwanza na baraka za agano kwa mzaliwa wa kwanza, nilisema hivi, hakuna agano lolote ambalo
While I was teaching about the covenant of the firstborn and the blessings of the firstborn, and I say this, there is no covenant that
haliwezi kusimama, agano lolote kama halijahusishwa damu.
cannot stand if the blood is not concerned.
Agano lolote lazima lihusishe damu.
Any covenant, it must concern the blood.
Lazima lihusishe damu.
It must concern the blood.
Ili liitwe agano, lazima damu ya Yesu Kristo
So as for it to be called covenant, the blood of Jesus Christ shall be concerned.
ihusishwe. Kama haijahusishwa damu ya Yesu
If the blood of Jesus is not concerned, or any blood, or any sacrifice, that is not a covenant.
au damu yoyote au sadaka yoyote, hilo sio agano. Hilo sio agano.
It is not a covenant.
Ili liitwe agano,
So as for it to be called covenant,
lazima liwe lina uhusisho wa damu.
the blood must be concerned.
Ili liitwe agano, lazima kuwa kunahusisha damu au sadaka.
So it is called a covenant. There must be blood concerns or sacrifice.
Ndio tunasema hili sasa ni agano.
That is when we say it's a covenant.
Tangu mwanzo Biblia inasema
Since the beginning, the Bible says,
dunia iko juu ya damu,
the world is upon the blood, is on the covenant of the blood.
iko juu ya agano la damu. Na ulimwengu
And the world
umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
is redeemed through the blood of Jesus Christ.
Tuangalie kile kitabu cha Wakorinto.
Corinthians.
Wakorinto sura ya 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza. Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
Naam.
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale,
Jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
mpate kuwa donge jipya,
mpate kuwa donge jipya. Jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya.
Kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Ndio.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
kuwa sadaka, yaani Kristo.
Kwa hiyo kumbe Pasaka ni sadaka.
Passover is a sacrifice.
Wengi tunasikia tu Pasaka, Yesu kafufuka, lakini maana ya neno Pasaka ni sadaka ya sacrifice,
A lot of us hear about the Passover, Jesus Christ resurrected. But the meaning of Passover, it's a sacrifice,
sadaka ya ukombozi,
a redemption sacrifice,
sadaka ya kuchinja, sadaka ya kumwaga damu.
a slaughtered sacrifice, a sacrifice of shedding blood.
Maana tunasikia watu wengi, ili ufanikiwe, ili uwe tajiri, si ua, chinja, ua ndugu yako, fanya hivi.
You hear a lot of people that you prosper, that you become rich, slaughter, kill your relative, do this.
Sadaka ya kuchinja ndio maana ya sadaka, to slaughter,
The slaughtered sacrifice. That is the meaning of sacrifice, to slaughter.
kuchinja, slaughter.
To slaughter.
Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya nguvu iliyoko ndani ya damu yako.
Say, Lord Jesus, thank you for the power that is within your blood.
Kupitia damu ya Yesu ninaamini mahali popote nilikowahi kutolewa sadaka, kwa jina la Yesu Kristo, leo kupitia damu ya Yesu na somo hili, sadaka yoyote iliyowahi kutolewa inaharibika, inaisha nguvu.
Through the blood of Jesus, I believe in any place where I've ever said with that, in the name of Jesus Christ, today, through the blood of Jesus and this message, any sacrifice that was given, it's been destroyed. It's lacking power.
Sadaka yoyote iliyowahi kutolewa kwenye familia zetu, kwa watoto, ndoa yangu, mume au mke wangu, leo kupitia somo hili la damu ya Yesu, takaposhiriki damu ya Yesu leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Any sacrifice that has ever been given in our families, our children, my marriage, husband or wife, today, through this message of the blood of Jesus, as we get to Holy Communion, today is the end in the name of Jesus Christ.
Amen. Damu ya Yesu Kristo
The blood of Jesus Christ,
ni jambo ambalo nimesema ni la msingi sana.
it's a very important matter.
Roho Mtakatifu analo kwa ajili ya kanisa la leo.
The Holy Spirit, He has it for the church today.
Roho Mtakatifu analitazama jambo la Roho Mtakatifu, jambo la damu ya Yesu kwa ajili ya kanisa la leo tulilonalo.
The Holy Spirit looks at it. At the matter of the Holy Spirit, the matter of the blood of Jesus, for the church today that we have.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kwanza, nguvu yote inayotiririka kwenda kwa mwanadamu
Because, first of all, all the power that flows to go to men
iliyobeba neema
that carries grace
ya kuombea watu
to pray for people
na kusaidia watu
and to help people,
huwa inatiririka kwa sababu ya damu ya Yesu.
it flows because of the blood of Jesus.
Wokovu, kuombea watu, kufungua watu, hicho chote kimebebwa kwenye neema ya damu ya Yesu.
Salvation, being prayed for, delivering people, all that is carried in the grace of the blood of Jesus.
Huwa inatiririka kwa damu ya Yesu Kristo.
It flows by the blood of Jesus Christ.
Lakini namba mbili,
But number two,
hakuna kuvurugikiwa kokote
there is no destruction in anything, in any place where the blood of Jesus is announced, whether in your home, whether in your church, or in your business.
na jambo lolote mahali popote inapotangazwa damu ya Yesu, iwe nyumbani kwako, iwe kwenye kanisa lako au kwenye biashara yako, ukishaitangaza damu ya Yesu, hakuna kuvurugikiwa kokote kunaweza kupatikana kwa jina la Yesu Kristo.
When you announce the blood of Jesus, there is no destruction in any place that will be found in the name of Jesus Christ.
Hilo ni jambo la pili.
That is the second matter.
Jambo la tatu,
The third matter,
hakuna nguvu
there is no power
ya giza au kuzimu
of darkness or hell
inayoweza kustahimili kutangazwa kwa damu ya Yesu.
that can prevail by the announcing of the blood of Jesus, whether it's announced on the altar,
Iwe itatangazwa madhabahuni, iwe itatangazwa manyumbani, au utatangaza moyoni mwako.
whether it's announced at home, or it's announced in your heart.
Ukishasema ukaitangaza damu ya Yesu kutoka ndani yako, hakuna nguvu yoyote ya kuzimu ya kuvuruga maisha yako inayoweza kufanya kazi.
When you proclaim the blood of Jesus within you, there is no power of hell that scatters your life that can work.
Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini? Kwa sababu
Why? Because
mwana wa Mungu
the Son of God
ametangaza kwamba imekwisha.
claimed that it is finished.
Na kupitia damu yake Yesu Kristo
And through his blood, Jesus Christ,
amevunja nguvu ya dhambi, mauti na kuzimu.
he has broken the power of sin, death, and hell.
Hakika yeye ni Bwana.
Surely he is Lord.
Amen.
Amen.
Mwambie yako imekwisha.
Tell your neighbor it is done.
Soma katika kitabu cha Yohana sura ya 19. Yohana sura ya 19, Biblia inasemaje?
Yohana sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi. Nao askari wakasokota taji ya miiba.
Wakasokota, wakampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji la nini?
Ya miiba.
Mijeledi aliyopigwa Yesu.
The stripes that Jesus was hit. Its translation.
Tafsiri yake
Its translation.
kwamba leo kuna watu ambao shetani anajaribu kupiga maisha yako, kupiga dunia hii, kupiga watoto wa kiume, kupiga mabinti zetu, maisha ya kila siku, kazi.
That today there are people that the devil tries to attack their lives, to attack this world, to attack the male children, to attack our daughters, everyday's life, the work.
Mwambie shetani, sikia,
Tell the devil, listen,
hutaweza kwa sababu Yesu alipigwa mijeledi kwa ajili yangu.
you won't manage because Jesus was striped for me.
Amina.
Amen.
Mwambie shetani sikia.
Tell devil, listen.
Mwambie shetani sikia, na mawakala wako.
Tell him, devil, listen. With your agents.
Mtu mmoja aongee kwa mamlaka, anajua kabisa Yesu amepigwa mijeledi kwa ajili yake.
One speak with authority, knowing that Jesus was striped for him.
Sema shetani sikia,
Say, devil, listen.
na mawakala wako, hautaweza kupiga watoto wangu, hautaipiga ndoa yangu, hautapiga maisha yangu, hautapiga wokovu wangu wala familia yangu, kwa magonjwa, kwa tauni, kwa nguvu za giza, kwa uchawi, kwa ushirikina, kwa namna yoyote, kwa kuwa Yesu Kristo amepigwa mijeledi kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu.
With your agents. You won't manage to attack my children. You won't attack my marriage. You won't attack my life. You won't attack my salvation. My family. By diseases, by plagues, by the power of darkness, by witchcraft, by sorcery, by enemies, by Jesus Christ. He was striped for me. In the name of Jesus.
Najua kuna watu hujaelewa unachokili leo.
There are people that haven't understood what to speak.
Katika masomo ambayo shetani anaogopa ni masomo yanayohusu damu ya Yesu Kristo.
In the messages that the devil fears, it's about the blood of Jesus Christ.
Nao askari wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau.
Ndio. Nataka nikwambie, kama kuna watu walichukua ufahamu wako, waliiba nywele zako kichwani, wamefunga ufahamu.
I want to tell you, if the people that took your mindset, they took your hair on the head, they bind the mind.
Ipo damu ya Yesu, ipo iliyomwagika kutoka kichwani ili kufungua ufahamu wako, kufungua ufahamu wa watoto wako,
There is the blood of Jesus that spelled from the head so as to deliver your mind, to deliver the minds of your children,
Amen.
kufungua ufahamu wa kazi yako,
to deliver the minds of your work,
Amen.
ufahamu juu ya wokovu wako.
the mind upon your
Amen.
Kama kuna pepo lilifunga ufahamu wako, leo ipo taji ya miiba iliyosokotwa akavalishwa Bwana Yesu, na taji ya miiba ilichoma kichwa chake na damu ikamwagika.
salvation. If there is a demon that bind your mind today, there is the thorn crown that was twisted, and he wore it as Jesus Christ, and the thorn crown, it pricked his head, and the blood fell.
Leo acha damu iliyomwagika kwenye kichwa ifungue ufahamu wako,
Today, let the blood that's spelled on the hand, it should deliver your mind.
Amen.
It should deliver your
ikomboe ufahamu wako
Amen.
mind.
kwa jina la
In the name of
Yesu.
Amen.
Jesus. Amen.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
the devil is in trouble.
Shetani yuko matatani.
Mwambie jirani yako, the devil is in trouble.
Shetani yuko matatani.
Amen.
Amen.
Mwambie kona yoyote ambayo adui alijificha kwenye familia yangu, hiyo kona lazima damu ikailocate, lazima damu ya Yesu ikaifichue.
Tell them any corner that the enemy had hidden himself in my family, that corner, the blood must locate it. The blood of Jesus must discover it.
Na kuanzia leo na mwaka huu lazima nifanikiwe.
And from today and this year, I must prosper.
Mstari wa 3.
Ndio.
Wakawa wakimwendea wakisema, salamu, mfalme wa Wayahudi.
Yeah. Wakisema salamu,
Wakampiga makofi.
wakampiga makofi,
Wakampiga makofi.
wakampiga makofi.
Kisha Pilato akatokea tena nje, akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu, mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake.
Akatokea tena nje Pilato akawaambia,
Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pilato akawaambia, tazama mtu huyu.
Tazama. Ndio.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona, walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe.
Wakisema msulubishe, msulubishe, apigwe, asulubiwe. Nataka nikwambie, nataka mshike mkono jirani yako mmoja uliyeko karibu naye haraka haraka.
I want to tell you, hold your neighbor's hand, the one that you're close to.
Mwambie ukiona watu wengi wanakuinukia
Tell them, when you see a lot of people rising against you,
na walioko upande wako wakapungua,
and those that are on your side decrease,
ujue ushindi wako umeshafika.
your victory has already arrived.
Mwambie ukiona watu wengi wanakuzomea,
Tell them, when you see a lot of people mocking you, you have failed.
oh, umeshindwa, umepata aibu.
You have got shame.
Mwambie ukiona watu wengi wanakuzomea zomea,
Tell him, when you see a lot of people mocking you,
ukiona watu wengi wanakuzomea zomea
when you see a lot of people mocking you,
na aibu inakuja nyingi, na kila mmoja anaongea vibaya juu yako, ujue dakika chache zijazo, sekunde chache zijazo, historia ya maisha yako inabadilika.
and shame comes plentifully, and everyone speaks badly upon you, no, in few minutes to come, few seconds to come, the history of your life has been changed.
Sasa shida watu wengi,
The problem with a lot of people, tell your neighbor, if you run from mockery,
mwambie jirani yako, ukikimbia kuzomewa umekimbia sifa na muujiza wako.
you have run from the character of your miracle.
Amina. Na nataka nikwambie, ukiona watu wengi wanakuzomea, wanakukataa, wanakuzomea, ujue wewe una kitu potential kuliko wao.
I want to tell you, when you see a lot of people mocking you and rejecting you, know that you have something potential than them.
Na nataka nikupe siri.
I want to give you the secrets.
Ukiwa na watu wengi waliokuzunguka wanakuzomea, wanakutesa tesa, ndio huwa wanakusaidia wewe kufanikiwa sana haraka.
When you have a lot of people surrounding you, mocking you, they torture you. They help you to prosper a lot.
Si unanielewa?
I don't know if you understand me.
Lakini ukiwa na watu wengi au watu wa karibu yako wanakusifia, wanakupenda, wanakufanya usifanikiwe haraka.
But when you have a lot of people or close people to you praise you and they love you, they make you not to prosper quickly.
Utasema Rolinga unaongea nini?
You say, what are you saying, Rolinga?
Ukifika mbinguni muulize mzee Yakobo na Yusufu.
When you reach to heaven, ask Jacob and Joseph.
Mwambie jirani yako, siku kama ukifika mbinguni
Tell your neighbor, when you get to heaven,
kamtafute Yakobo na Yusufu.
look for Jacob and Joseph.
Alafu muulize yule mzee kwamba hivi kipindi unampenda mwanao sana, unampa kila kitu, kanzu mpya ni yeye, chakula kizuri ni yeye, nyama nzuri unampa, mwambie ilimsaidia Yusufu kitu gani?
Then you ask them, the time when you loved your child mostly, you gave them everything a new robe, good food, good meat. What did it help Joseph with?
Hakusaidika, si ndio?
He wasn't helped.
Baba anampenda Yusufu, yuko karibu naye.
The father loved Joseph.
Yusufu kuna kitu alibenefit kwa mzee wake.
Did Joseph benefit anything from his father?
Lakini siku ambayo ndugu wote 11, hakuna hata mmoja anayemsupport.
But on the day that all the 11 relatives, not anyone supported him, it was only him and the father.
Baba alikuwa ni yeye tu na mama anamsikiza, kwa alikuwa mmoja tu anamsupport. Lakini siku ambavyo adui zake waliongezeka, ndugu wote 11 na yeye ndo wa 12, wakamuinukia.
On the day that his enemies increased, all 11 relatives, and he was the 12th one, they turned against him.
Wakasema tumuue, tumsulubishe, tumpige kwa mawe, tumtese, tumzike.
He said, let's kill him. Let's crucify him. Let us attack him with stones. Let us torture him. Let us bury him.
Wakamkasirikia, wakamuuza kwa Wamidiani, mfanyabiashara.
And they were angered against him. And they sold him out to the Midianites, the businessman.
Wamidiani na wenyewe wakasema, ili hatuwezi kukaa nalo ili Yusufu ili.
The Midianites said, can I say with Joseph, let us go and sell him.
Twende tukamuuze huyu.
And they sold him to Potiphar.
Wakamuuza kwa Potifa. Wakati Potifa na nyumba yake inampenda, Yusufu alikuwa ana benefit nini?
While Potiphar in his house loved him.
Alikuwa ni mtumwa, houseboy.
Joseph, what did he benefit? He was a slave, a houseboy.
Lakini siku ambayo alichukiwa nadi na mfalme wake Potifa, kwa sababu ya mke wa Potifa na uongo, amesingiziwa, amezalilishwa na ameacha na shati kama evidence,
On the day that he was hated by his king, that is Potiphar, because of the deceit that Potiphar was given, and it was left as evidence.
Yusufu ndo akachukiwa, akapelekwa gerezani.
And Joseph was hated. He was taken to prison.
Siku ambayo Yusufu yuko gerezani, anafurahiwa na wafungwa.
On the day that Joseph was in prison, he was being praised by the prisoners.
Yusufu!
Joseph, Joseph, Joseph.
Yusufu! Yusufu huyo!
There is Joseph.
Wafungwa wanamfurahia, wakampa cheo, unyampara.
And the prisoners were praising him, and they gave him a status.
Yusufu! Yusufu alikaa gerezani kama mfungwa.
Joseph stayed in a prison as a slave.
Siku ambayo Yusufu
On the day that Joseph,
habari zake zilienea mle gerezani,
his news, it spread in the prison.
na baadaye ile sifa yake, wale watu waliokuwa wanamsifia,
And his character, the people that praised him, the two people, they went there and forgot Joseph.
watu wawili wakaenda kule wakamsahau Yusufu. Kwa lugha zingine ni kama alisahaulika kwenye sifa zake, akasahaulika.
It was like he was forgotten of his character. He was forgotten.
Aliposahaulika tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili,
When he was forgotten, the first and second year, and remembered, is Joseph there?
akakumbuka Yusufu yupo jamani. Siku anakumbukwa, akaenda kubadilishwa mavazi.
On the day he was remembered, his garments were changed.
Kumbuka gerezani amekaa miaka 12.
He stayed 12 years in prison.
Katika miaka 12, miaka 10 Yusufu anashangiliwa na wakuu wote, wafungwa wote wanamshangilia.
In 12 years, in 10 years, he was being praised by all prisoners.
Miaka miwili tu Yusufu akasahaulika.
In 2 years, and Joseph was forgotten.
No communication, hakuna network, hakuna nani.
No communication. There was no network and nothing.
Wale watu wameenda kwa mfalme wakamsahau.
The people went to the king and forgot him.
Waliwaambia jamani, mkifika kwa mfalme mnikumbuke, nimewatafsiria ndoto.
They arrived to the king and said, you should remember me.
Wakafika kule wakamsahau.
I translated the dream. They went there and they forgot him.
Lakini miaka 10 wanamshangilia.
In 10 years, they were praising him.
Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili wakakumbuka Yusufu jamani yupo, tumfate.
On the first year past, the second year, they remembered Joseph is there. Let us follow him.
Siku ambayo Yusufu alikumbukwa baada ya kuwa amesahaulika,
On the day that Joseph was remembered after being forgotten, He went to be taken off all the prison garments, and he got the garments that were fit to go before the king.
Akaenda kuvulishwa nguo zote za gereza na akavalishwa nguo zinazostahili kwenda mbele ya mfalme. Na siku aliyotoka mle alienda kuibukia ikulu kuwa waziri mkuu.
On the day he came out of there, he went into the White House to be a prime minister.
Nataka nikwambie, watu wakikusahau wanakutengenezea nafasi kubwa ya kuibukia ikulu kuwa waziri mkuu.
I want to tell you, when people forget you, they make for you a great position to rise in the White House, to be a prime minister.
Hey!
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia kuitwa. Uitwe na sauti ya Mungu. Sauti za wanadamu watakuita, watakuangusha.
You must be called by the sound of man. Man will call you and bring you down.
Uliza habari ya Esther na Wayahudi.
Ask about Esther and the Jews.
Esther alipofurahia
When Esther was joyful
umalikia, amekuwa champion.
for her queenhood, she was the champion.
Kila mmoja anayemwona Esther anamuadmire.
Everyone that saw Esther said, Esther, you're so beautiful.
Oh jamani, Esther, you are so beautiful. You are so beautiful.
You're so beautiful.
Oh Esther, you have a good look.
Una mwonekano mzuri.
I admire you. You have a good shape.
Ninakusifu.
Esther, I wish I'm like you.
Una umbo zuri, Esther. Ninatamani kuwa kama wewe.
Esther alikuwa tu malikia tu, yuko.
Esther was just a queen.
Yupo tu mradi ni malikia, lakini no presence yake.
She was just there as a queen. Her presence was unknown.
Kuna watu mnafurahiwa tu, mnasifiwa.
There are people that you praise, and they're saying you're so beautiful,
You are so beautiful. I'm like you. Ila upo tu ukumbukwi.
but you're just there, you're not remembered.
Yaani wewe kukumbukwa kwako ni kusifiwa.
The way you remembered is through praise.
Hauna benefit yoyote.
You have no benefits, any benefit.
Okay, ukisifiwa alafu unakula sifa.
That when your praise that you're given, do you eat up the praise?
Mimi usinisifie ila nipe chakula.
Do not praise me, but give me food. Do not praise me, bless me.
Usinisifie, nibariki. Yaani nimefanya kazi nzuri kweli.
I have done a good work.
Baba hata hajanisifia. Yaani hata mimi nimekuwa very disappointed sana yani.
And he has even praised me. I've been very disappointed till he praised me.
Baba hata anisifiagi.
He doesn't praise me.
Sikiliza, nikikusifia Yesu akusifii.
When I praise you, Jesus doesn't praise you.
Ila nikikuacha Yesu anakusifia na anakubariki.
But when I leave you, Jesus praises you and blesses you.
Hallelujah. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu, na ndio maana fuatilia
Hallelujah. A lot of people don't prosper. Follow up.
masingo mother wengi ndio wana magorofa Kariakoo, ndio wanaenda China na kurudi, biashara imepanuka.
A lot of single mothers, they have flats in Kariakoo. They go to China and come back and the business broadens up because they know I'm alone.
Kwa sababu anajijua mimi niko peke yangu, nikicheza hapa nimeenda na maji, anapambana.
When I play around here, I'm done.
Masingo mother wengi, single mothers wale, single mothers ndio wanaleaga watoto wao na wanasomesha mpaka madigrii matatu manne, mavyuo vikuu wanafika.
A lot of single mothers, they take care of their children and they take them to 3 degrees and they go to the university.
Haya, angalia wale wanasifiwaga kila saa.
Look to the ones that are praised all the time.
Mke wangu ameshika mkono, anawalingishia wenzake. Anaishiaga tu hivyo kulingishia.
She just ends up being praised.
Lakini single mother anajua kabisa mimi ndo mama, mimi ndo nani.
But single mothers, she knows that I'm the mother, I am the father.
Watoto wangu lazima watasoma. Yuko tayari kuuza hata mchicha, haoni aibu.
My children will study.
Yuko tayari kulima makabeji yakaoza, analima tena.
She's ready to sell vegetables and doesn't feel shame. Even if she takes cabbages, watermelons, and takes them to the market, they destroy.
Matikiti analeta sokoni yanaharibika. Yuko tayari kuleta maparachichi yakioza, analeta tena.
Even if they have avocados,
Anahakikisha watoto wake wanafika mahali anakotaka.
but her children reach where she wants them to.
Lakini wale kila ukikaa,
But those ones, every time you sit, they are praised.
umependeza. Kwa muda wote yeye anakuwa anaishi ili asifiwe.
You're looking good in all times. She lives that she is praised.
Kwa anahangaika mdomo,
She struggles with the lips.
anaona hujakaa vizuri,
She sees it's not well.
anaona wanja zimeongezeka,
She sees the eyebrows have increased.
anaona hizi hazipo, anaenda anabandika, anaona hizi fupi,
The eyelashes are not there. And she goes and touches them. The eyebrows are short and they place them again.
ili tu asifiwe. Kwa anatumia muda mwingi sana kutengeneza mazingira ya yeye akikutana na mtu afanyaje?
So she uses a lot of time to make the surrounding for when she meets someone to praise them.
Afanyeje? Kwa sababu imeshaathiri saikolojia yake.
Because it has affected her psychology.
Atatembea,
She'll move.
ataona, wengine atamsema yani ulivyo mzuri hivi lakini ungekuwa umevimba vimba huku chini.
Others will praise her the way you are looking good.
Atatoka hapo ataenda wapi sijui, atabandika, atavaa sponji, kigodoro.
She'll go out and wear sponges,
Yani ili tu apate kitu fulani.
extra body.
Anatumia nguvu kubwa ili kusifiwa.
She uses a lot of strength so as to be praised.
Hatumii nguvu kubwa ili kuwekeza maisha yake kwenye vitu vitakavyompa faida baadaye na uzao wake.
She doesn't use great strength so as to invest her life in things that will give her profit later.
Si kuna mtu unanielewa?
I don't know if somebody understands me.
Watu hawakumsifia Yesu.
People didn't praise Jesus.
Wanamwambia asulubiwe, apigwe, asulubiwe, apigwe, asulubiwe, afe.
They said he should be crucified. He should be crucified. He should be crucified.
Huyu tena mimi ningekuwa karibu yake ningemtia kwenzi huyu.
He should die. If I was there, I would knock him until another one passes there.
Mpaka mwingine akipita hivi hata hajamkosea anamlamba kofi.
He's not even wrong against him and he slaps him.
Lakini matokeo ya Yesu Kristo ya kusulubiwa na kukataliwa na kukejeliwa na kudharauliwa, leo Yesu ni mfalme dunia yote.
But the outcome of Jesus Christ, of being crucified and being rejected and being mocked and being despised, today Jesus is the King of the whole world.
Hakuna Yesu kama Yesu alivyo.
There is no Jesus as Jesus is.
Hakuna mwanaume kama Yesu.
There is no man like Jesus.
Leo Yesu ni popular ulimwenguni kote.
Today Jesus is popular in the whole world.
Anajulikana kuanzia kwa wafalme mpaka kwa walioko chini.
He is known from the kings until to the ones that are low.
Yesu ni Bwana mbinguni, duniani na chini ya ardhi.
Jesus is the Lord in heaven, on earth and under the land.
Yeye anatawala milele yote iliyopita, milele iliyopo na milele ijayo.
He rules forever, the past and eternity, forever.
Hakuna aliye kama yeye.
There is like him. Amen.
Hallelujah.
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 Na leo tunaye, na kwenye msimu tunaye.
And we have him today. We have him in the season.
Atakuponya, atakufungua, atakuinua, atakupa heshima, atakupeleka mbali, ataukumbuka agano la watoto wako.
He will heal you. He will resurrect you. He will lift you up. He will give you honor. He will take you further. He will remember the covenant of your children. Amen.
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 Mwambie jirani yako, ukisifiwa unapata nini?
Tell your neighbor, when you're praised, what do you get?
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua
You know
Mungu alivyo, angekuwa kama mwanadamu, wakina Rolinga wangekuwa washapigwa wakafa, wala wasingeinuka, wala wasingefika hapa.
how God is. If he was like man, people like Rolinga would be attacked. They wouldn't rise and be here.
Sababu wengi wanafikiria Rolinga ametokea hapo ni kwa bahati mbaya.
Because a lot of people think that Rolinga appeared here in bad luck.
Sikiliza, Yesu Kristo ndo anapanga mtu awe nani, wapi, wakati gani.
Listen, it's Jesus Christ that plans where this person and what time.
Nataka nikwambie kuna watu wanakuangalia wewe, wanaona haustahili kuwa kwenye hiyo ndoa.
I'm telling you that people that are looking at you, that you don't deserve to be in that marriage.
Wanaona haustahili kukaa kwenye hiyo position.
They see you don't deserve to stay in that position.
Wanawaza siku kadondoka wataingia wao.
They think on the day you fall, they'll get in.
Nataka nikwambie hata ukidondoka hawataingia wao, wataingia wengine.
I want to tell you, even if you fall, they won't enter, they'll get others.
Lakini wewe umestahilishwa pasipo kustahili.
But you that is wanted, without deserving it.
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Kuna mtu unanielewa?
Does somebody understand?
Sasa yale machangamoto yale huwa yanakufanya ujitenge, yani you are not comfortable, unakaa kivyako vyako.
Now the challenges, they make you neglect yourself. You're not comfortable and you stay alone.
Wakati unakaa kivyako vyako unakutana na Jesus anakupigisha story.
While you're staying alone, you met Jesus and he gives you a story.
Anakutana na Bwana Yesu anakupigisha story.
You met Jesus Christ and gives you a story.
Kwa sababu huna story na wanadamu.
Because you don't have story with men, and separating yourself, they find that Jesus favors you.
Kwenye kujitenga tenga hivi wanashangaa tu Jesus anakupendelea, unakuwa rafiki wa Yesu.
You become a friend of Jesus while creation is ended and you have 30 years, 35 years, you have already have a relationship with Jesus.
Wakati uumbaji umekamilika, una miaka 30, 35, tayari ushakuwa na mahusiano na Yesu. Wanashangaa mbona alikuwaga wa ajabu ajabu, lakini mbona sasa amebadilika, kamekuwa ni ka handsome na kenyewe, kamekuwa ni ka beautiful na kenyewe.
They are amazed. How come he was strange? How come now he has changed? He has become handsome and talking. He has become beautiful.
Hii ilitoka wapi?
How did this happen?
Hapana, uumbaji wangu ulikuwa hujakamilika, nimekamilishiwa duniani.
It is the creation. It was not complete. Completed in the world. Amen.
Unaweza kusikia wewe ukionyeshwa picha zake za udogo, alikuwa ni mkaa.
And you tell him when you're shown the pictures while you say, he was dark.
Lakini mbona kama anakaa rangi sasa hivi?
How come like now he has complexion?
Jamani, nilikuwa sijamalizikia rangi.
The complexion was not ended.
Rangi imekuja kukamilishia duniani. Hata wapiga rangi huwa wanaanza na kufuta makovu nini, alafu wanapiga ile white cement.
It ended in the world. They start wiping off the marks and they put the white cement.
Alafu ndo wanachagua rangi ya kupaka.
Then they choose the color to It may be that I came in the white cement.
Kwa hiyo inawezekana nilikuja na white cement, haleluya. Lakini rangi ya kupaka ipo damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah. But be the flag, there is the blood of Jesus.
Ipo damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Sifa za Esther hazikumpa faida.
The characters of Esther, they didn't give her benefit.
Esther, you are this and this.
Esther, uko hivi na vile, and she said, on the day Esther was hated,
Akakaa. Siku Esther alipochukiwa, barua zikaandikwa wauawe, wauawe.
the letters were written, she should die and she died.
Esther aliyekuwa anasifiwa, Biblia inasema kila aliyemuona Esther alimwadmire.
Esther that was praised. The Bible says everyone that saw Esther admired her.
Mfalme akasema wanawake 127 alipomwona huyo ndo.
And the king said, 126 women.
Lakini fikiria, alichukiwa siku 30.
Just think, she was hated 30 days.
Mfalme hataki kuona sura ya Esther, yani sura ya Esther imefanywa kinyago hivi, yani haifurahii tena.
The king didn't want to see Esther's face. It was already made as a sculpture.
Siku 30, mwezi mzima haruhusiwi hata kwenda mbele ya mume wake.
30 days, a whole month. She wasn't allowed to be before the king.
Watu wakamwambia Esther, mfalme hataki kuona mtu.
And the people told her, Esther, the king doesn't want to see anyone.
Na ukienda tu
When you go there, your safety, that he raises the rod, then
pona yako anyoshe fimbo, alafu ndo utapona. Asiponyosha kichwa kinaenda.
you'll be saved. If he doesn't, the head goes off.
Esther alipitia mazingira magumu, akagundua sasa kumbe sura imeshachukiwa, kila kitu nimechukiwa.
Esther went through a hard surrounding. And she recognized that the face is hated, everything is hated.
Wanakuja wanasema unajua tunauawa nchi nzima.
And the Lord said, you know that will be mad at the whole world.
The whole nation.
Esther akawaambia, sikilizeni.
And Esther told them, listen, me to the king, I have 30 days.
Mimi kwa mfalme nina siku 30 sipendwi.
I'm not loved.
Ile sura mlioniletea huku kama mtaji nimeshachoshwa.
The face you brought for me here, it's already been tarried.
Nimeshakuwa wa kawaida.
I've already become normal.
Sasa hivi kinachotumika ni nini?
What is used now is anointing and the power within me, the knowledge and education.
Ni upako, ni nguvu iliyoko ndani yangu, ni maarifa, ni elimu. Esther akawaambia, sikilizeni.
And Esther told them, listen, now my beauty cannot save us again.
Sasa uzuri wangu hauwezi kutuokoa tena. Umbo langu haliwezi kutuokoa tena.
My sculpture, it cannot save us again.
Kitakachotuokoa ni nyinyi kuingia kwenye maombi kwa muda wa siku 3, nami nitaenda kwa mfalme kinyume na utaratibu, na ndipo utaona matokeo.
What will save us is for you to get into prayers in 3 days. And I will go to the king against the protocol, and that's when you see the outcome.
Kuna watu unahitaji kukaa kwenye nguvu.
There are people you need to settle in power.
Esther alipoombwa maombi ya siku 3, alipoenda kwa mfalme mvuto ukabadilishwa, akavutia tena.
When Esther prayed, the prayers in 3 days, when she went to the king and the attraction was changed, she attracted again.
Alipoenda kwa mfalme, mfalme akatetemeka, akasema, Malkia, nikupe nini?
When she went to the king and the king shaked and said, Queen, what should I give you?
Hata nusu ya ufalme nitakupatia.
Said, even the half of the kingdom I'll give you.
Haukuwa uzuri tena, alikuwa umbo, but ilikuwa the power of blood of Jesus.
There is the half that I'll give you. One thing of structure, but the power of the blood of Jesus.
Ilikuwa ni nguvu ya maombi, ilikuwa ni nguvu ya Mungu ndani ya Esther, mpaka mfalme anasheki, anatetemeka.
It was the power of prayer. It was the power of the thing. Until the king shaked and shivered and he said, even half of the kingdom I'll give you.
Hata nusu ya ufalme nitakupatia. Kumbe nguvu yako iliyo ndani yako itawatikisa wafalme, itawakumbusha waliokusahau, itawainua waliokaa.
The power is within you. It will shake the kings. It will remind those forgotten. It will lift up those who are seated.
Oh my God.
Hallelujah. Yes. Hey.
Hallelujah.
Amen.
Utabaki unalaumu, mimi sikumbukwi, mimi sijafanyaje, wengine wanateuliwa tu.
You remain complaining that I haven't done this. Others are selected.
Kuna namna, hapana, kuna namna.
There is a miss.
Kuna namna baba, weka mikono.
There is a miss.
Ukitoka hapa wenzako namna yao wanaenda kuchinja mang'ombe, wanaendelea kusogeza damu, wanaendelea kusogeza sadaka, wakitokea hivi wanasifiwa.
When you come out of there, others have the means that they're going to slaughter cows. They continue to pour the blood. They continue to bring the sacrifice. When they appear, the praise.
Wewe uko tu kanisani hapa umeweka 4 ibada, unakuja kwa manati, unakuja kwenyewe, ukija kanisani unalengalenga, simu yako iko on, unasikilizia tu i vibrate ili utoke nje.
You're just in church crossing your legs. You come in the service as a magnet. When you come here, your phone is on. You're just listening up for it to vibrate that you go out.
Hauna moyo wa utulivu kwa Bwana.
You don't have a settled heart in the Lord.
Unafikiria utawashindaje watoa sadaka za sanamu?
You think as those who give offering.
Utawashindaje wanaotoa sadaka za kafara?
How will you overcome those who give sacrifice?
Utawashindaje ambao ni maprofesa lakini wanavua viatu wanaenda kinyume nyume kwa waganga wao, kwa miungu yao?
How will you overcome the professors when they take up the shoes and go backwards to their doctors, to their gods?
Wewe unakuja tu kwa kawaida, unakuja bila utaratibu, utawashindaje?
And you just come normal. You just come without protocol. How will you overcome them?
Wenzako wana utaratibu.
Your fellows have a protocol.
Wenzako wanaweza wasipatikane wiki, kumbe wanapikwa, wanatengenezwa.
They may not be found a whole week, but they've been stirred up. They've been made up.
Wewe simu ikiita tuntururu, haijamalizika ya kwanza ushapokea.
When the phone calls, the first one is not ended.
Yaani muda wote unayo mkononi.
You've already received it. You have it in your phone, in your hand.
Wenzako kuna wakati not reachable.
While others are staying there, it's not reachable.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
The number you're calling is not reachable at the moment.
Jaribu tena baadaye.
Try again later.
Wewe muda wote uko available.
All the time you're available.
Muda wote uko online.
You are online all the time.
Muda wote una chati.
You're chatting the whole time.
Muda wote simu mkononi.
The phone is in the hand the whole time.
Utafika lini safari yako?
When will you arrive in your journey?
Esther,
Esther,
kilichomrudisha kibali chake, kilichorudisha uhusiano wake, yalikuwa ni maombi na sadaka za Wayahudi, ambayo ni sadaka ya sacrifice, damu ya Yesu Kristo.
what returned her favor, what returned a relationship, it was prayers and the sacrifice of the Jews. That it was the sacrifice of the blood of Jesus.
Na aliporudi mara ya hiyo, Biblia inasema mfalme akamwambia, hata nusu ya ufalme nitakupatia.
And when she came back at that time, the Bible says, the king told her, even half of the kingdom I'll give you.
Akasema, no, naandaa chakula baba, tukakae, alafu nitakwambia.
He said, no, I'm preparing food here. That resettle. Then I'll tell you, the first time, it was a sacrifice of getting the heart of the king.
Ile chakula ya kwanza ilikuwa ni sacrifice, ilikuwa ni sadaka ya kukamata moyo wa mfalme. Ndio maana wanaume wengi wanakula kula tu mabarabarani manini, wamekamatwa huko mabarabarani.
There are a lot of men that just eat on the road. When they're caught on the wayside and say, how come is shoe coming down here?
Akila nyumbani anasema, mbona mamichuzi yanakuja mpaka huko? Ulishakamatwa kwa mama ntilie wewe, ushakamatwa, ulishakamatwa.
You are caught at the restaurant. You already caught.
Hakuna sehemu kubwa ambayo inakamata watu kama eneo la chakula.
There is no hard place that catches people as in food.
Hakuna kitu kikubwa kinachologa watu kama chakula.
There is no hard thing that bewitches people as food.
Chakula kina nguvu kubwa ya kubadilisha akili yako.
The food has great power to change your mind.
Chakula kina nguvu kubwa ya kubadilisha mawazo yako.
Food has great power to change your mind.
Ndio maana Meshaki, Shadraka na Abednego walipoambiwa wakale vyakula vya ikulu, wakawaambia, sikiliza, sisi tutakula mtama na maji, hatutakula vyakula vya kifalme, kwa sababu ndani ya chakula kuna mambo mengi huwa yanatamkwa.
That's why Meshach, Shadrach, and Abednego, when they were told they should eat the food of the king, they said, no, we will eat with the grain and water. We won't eat the kingdom food because within the food, there are a lot of things. The king is even failing to eat.
Nguvu ya maombi, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu.
The power of prayer and the power of the blood of Jesus.
Akashindwa kula mfalme.
And he failed to eat as a king.
Anasema hata nusu ya ufalme, sema una nini Malkia, una nini?
He says, no, even the half of the kingdom say, what's wrong with you?
Wakati alikuwa amemkataa mwezi mzima, hataki kumuona wala amisi.
While he rejected her the whole month. He didn't want to see her. He didn't miss her.
Mwanangu Eugene, ukiona huyu captain anakaa tu kambini kambini, wewe njoo piga tatu kavu.
When you see
Anakuambia nikufanyeje Eugene? Yeah. Lakini ukianza kutafuta auntie, auntie, auntie hakusaidii.
and you're crying, auntie, mother, they won't help you.
Mama hakusaidii. Moshi jamani kuna wabibi nini huyu mwanaume naona hakusaidii.
Say, Moshi, they are women who will help you.
Atakaye kusaidia mwambie watumishi wa Bwana tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye maombi.
Tell them, the servants of God, let's get into prayers. Let's get into prayers. Let's get into prayers.
Amina.
Amen.
Tuingie kwenye nini?
Let's get into prayers.
Tuingie kwenye nini?
Let's get into prayers.
Akamwambia hapana, leo sisemi. Unaona sasa sio umepewa tu appointment siku hiyo hiyo unayabwabwaja. Linga kidogo.
You must boast a bit when you know you've caught the heart.
Ushajua umeshakamata moyo. Linga, acha. Anambia leo sisemi.
You should boast a bit and say, today I'm not saying it.
Biblia inasema mfalme akakosa usingizi.
And the Bible says the king lacked sleep.
Anaendelea kuongeza ile nini? Hamu na shauku ya kufanya maamuzi.
She continued to increase the desire to get into decision.
Kesho yake akamuita akamwambia shida ni Amani. Amesema tuuawe.
And he called and said, the problem is Haman.
Akasema na ameshaandaa
Said he's already prepared a tree
mti mrefu, mnara wa kutundika pale.
to hang us there.
Wakasema Amani akamatwe na wenzake wote.
He said Haman should be caught.
Na ule mnara aliyokuwa ameuandaa kwa ajili ya Mordekai akatundikwa yeye.
And the tree that was caught, was set there. He was the one that was hanged there.
Na Mordekai akapanda juu ya punda na farasi wa kifalme akazungushwa mji mzima.
And Mordecai climbed on the donkey and the horse and sent to the whole city.
Sikiliza, ili upate kibali na faida na benefit, hauhitaji muonekano wako, unahitaji power of prayer, power of sacrifice.
So as to get favor and benefits. You don't need your appearance. You need the power of prayer. Nguvu ya maombi na nguvu ya sadaka.
Waliposema asurubiwe, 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 ndo akawa maarufu.
When they said he should be crucified, he should be crucified. He should be crucified. That's when she became popular.
Watu wanaosema upigwe, usurubiwe, uwe hivi, nataka nikutabirie siku ya leo, baada ya leo ndo utaenea zaidi.
People that say you should be attacked, should be crucified, you should be like this. I want to prophesy to you today. After today, you will spread more.
Amen.
Nasema hivi, baada ya leo ndo utaenea zaidi.
After today, you will be known more.
Amen.
Pilato akawaambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Akawaambia, mtoeni ninyi basi mkamsulubishe, mimi sioni hatia kwake.
Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Mstari wa 8.
Alijifanya ameokoka. Tuna sheria, kaacha dini yetu kule Moshi, kule Arusha, kule Mwanza.
She made herself saved. She left our religion at the region.
Na sheria tulionayo ni kufa, kwa sababu alijifanya mlokole huyu.
And the law that we have is for him to die because he made himself like was saved.
Tunaua biashara, tunaua ndoa, tunaua kila kitu. Huyu mlokole na asikiki huyu. Sheria tulionayo ni moja, ni kufanyaje?
The single law that we have for him to be killed.
Kufa. Nataka nikwambie, walikuua ukiwa na nguvu kilo 7.
I want to tell you, they killed you while you are 7 kilograms power.
Ukija kufumuka utakuwa na nguvu kilo 100 mara 100 duniani.
When you rise, you have 100 kilograms and more.
Mstari wa 8.
Ndio.
Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa.
Ndio. Akazidi kuogopa.
Akaingia tena ndani ya ile praitorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi?
Ndio. Ndio. Kwani wewe una shida gani?
Lakini Yesu hakumpa jibu lolote.
Hakumpa jibu lolote. Watu wanataka detail.
Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha?
Ndio.
Yesu akamjibu, wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu
Akamjibu, ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu wewe
kama usingepewa kutoka juu.
kama usingepewa kutoka juu.
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako
Yeye aliyenitia mikononi mwako.
yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Kuna wewe una dhambi ulio kubwa zaidi.
Yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Na tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari.
Na tangu hapo. Ndio. Maneno mazito. Ndio.
Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari. Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu, mahali paitwapo sakafu ya mawe, au kwa Kiebrania Gabatha.
Ndio. Akamleta Yesu nje.
Nayo ilikuwa ni maandalio ya Pasaka.
Yalikuwa ni maandalio ya nini?
Ya Pasaka.
Maandalio ya nini?
Ya Pasaka.
Maandalio ya Pasaka, tunajiandaa. Mwambie jirani yako najiandaa.
Tell your neighbor, I'm preparing myself.
Yapata saa 6.
Yapata saa 6.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Mwondoshe, msulubishe.
Msulubishe.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Akawaambia, Je, Ndio.
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Wakamjibu, Hatuna mfalme yeyote ila Kaisari.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Ndio.
Nao wakampokea Yesu.
Ndio.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa,
mwenyewe amebeba ndio, Golgotha,
au kwa Kiebrania Golgotha.
Ndio.
Wakamsulubisha huko,
wakampiga misumari kule,
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
na mwingine huku, Ndio.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Juu ya msalaba Imeandikwa, Yesu Mnazareti, Mfalme wa Wayahudi. Naam.
Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi.
Ndio.
Mahali pale aliposulubiwa Yesu, palikuwa karibu na mji.
Naam.
Nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani.
Ndio. Yes.
Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi,
Usiandike mfalme wa Wayahudi,
bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Ndio. Yeye ndo alijisema mimi ni mfalme. Usiandike, usiandike, usiandike. Yeye ndo alisema mimi ni mfalme wa Wayahudi, usiandike.
He said, I'm the king of the Jews, don't write it.
Lakini nguvu ya Mungu, wakati wengine wanakukataa kukupa title yako inayokustahili, nguvu ya Mungu inakupa title unayostahili.
But the power of God, while others are rejecting you to give you your title, the power of God will give you the title you deserve.
Na kuna mtu Mungu anakupa title yako.
There's someone God is giving you your title.
Amen.
Nasema kipindi hiki Mungu anakupa title yako
I'm saying this season, God is giving you your
Amen.
ambayo watu wamefanya figisu ili usipate title yako unayostahili.
title. That people have made a fraud, that you don't get your title that you deserve.
Nataka nikwambie msimu wa Pasaka Mungu anakupa title yako.
In this Easter season, God is giving you your
Amen.
Mungu anakupa title yako.
title. God is giving you your
Amen.
Mungu anakupa jina jipya.
title. God is giving you a new
Amen.
Mungu anakupa heshima yako.
name. God is giving you your
Amen.
Kuna watu hawajanielewa leo.
honor. There are people that haven't understood today.
Lazima Mungu akupe heshima yako.
God must give you your honor.
Nasema Mungu anakupa heshima yako.
God will give you your
Amen.
Heshima uliyopoteza unapewa.
honor. The honor that you lost, you're given it.
Title yako unapata.
Your title, you're getting it.
Mungu anakupa title yako, anakupa title yako.
God is giving you your title. He's giving you your title.
Amen.
Yes. Kuna watu walistahili kuitwa fulani.
There are people that deserve to be called someone.
Walistahili kuitwa fulani.
They deserve to be called someone.
Walistahili kuitwa wake za watu, waume za watu.
They were deserving to be called people's wives and husbands.
Walistahili kuitwa wafanyakazi bora.
They were deserved to be called the best worker.
Walistahili kuitwa title fulani.
They were deserved to be called a certain title.
Lakini shetani ameshikilia title yako.
But the devil, he held on to your title.
Ameshikilia position yako.
He held on to your position.
Ameshikilia jina lako linalokustahili.
He's holding on to your name that you deserve.
Nataka nikwambie msimu wa Pasaka, Mungu akupe title yako kwa jina la Yesu.
I want to tell you this is the season. The Lord give you your title in the name of Jesus.
Mungu akupe title yako kwa jina la Yesu.
The Lord give you your title in the name of Jesus.
Mungu akupe title yako kwa jina la Yesu.
The Lord give you your title in the name of Jesus.
Mungu akupe title yako kwa jina la Yesu.
The Lord give you your title in the name of Jesus.
Amen.
Mungu akupe title yako kwa jina la Yesu.
The Lord give you your title in the name of Jesus.
Amen.
Mungu akupe title yako kwa jina la Yesu.
The Lord give you your name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nami napokea title yangu.
I receive my title.
Na wewe natamka upate title yako.
And you, I declare that you get your title.
Amen.
Natamka upate title yako.
I declare that you get your title.
Amen.
Natamka upate title yako.
I declare that you get your title.
Amen.
Natamka upate title yako.
I declare that you get your title.
Amen.
Natamka upate title yako.
I declare that you get your title.
Amen.
I declare that you get your
Natamka upate title yako.
Amen.
title.
Ulikuwa unaitwa tu mwanamke li mama la nyumbani, acha upate title yako ya mwanamke bora wa methali.
You were called just a certain woman, housewife. Let you get your title, the best
Amen.
Nasema ulikuwa unaitwa tu mtu wa kawaida mfanyakazi, acha upate title yako kuwa mkurugenzi, kuwa manager.
wife. You were just called a normal person, a worker. Let you get your title to be a direct
Acha upate
Amen.
manager. Let you get your honor to be a
heshima yako ya kuwa mama.
Amen.
Upate heshima yako ya kuwa baba.
mother. Your honor to be a mother.
Amen.
Arudi. Nataka nikwambie utakapoguswa na damu ya Yesu, nafasi yako, haki ya nafasi yako itarudishwa.
I want to tell you, when you touch the blood of Jesus, your position, the right of your position will be
Amen.
Biblia inasema nanyi mtamchinja mwana kondoo na ile damu mtainyunyiza kwa wazaliwa wa kwanza, na haki ya mzaliwa wa kwanza itatambuliwa, nanyi mtatoka kwenye utumwa wenu.
returned. The Bible says you shall slaughter a lamb, and you shall sprinkle the blood upon the firstborns, and the right of the firstborn will be known.
Kuna watu wamepoteza haki zao.
There are people that have brought their right.
Kupitia damu ya Yesu haki yako itarudi.
Through the blood of Jesus, your right to come back.
Amen.
Kupitia damu ya Yesu haki yako itarudi.
Through the blood of Jesus, your right to come back.
Amen.
Haki yako na ustahili itarudi.
Your right that you deserve will come back.
Amen.
Mwambie jirani yako, leo nikigusa damu hii ya Yesu,
Tell your neighbor, today when I touch the blood of Jesus, my right must come back.
haki yangu lazima irudi. Heshima yangu lazima ipatikane.
My honor must come back.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haki yako lazima ifanyeje?
Your right.
Haki yangu lazima ifanyeje?
Your right must come back.
Haki yako lazima lazima lazima.
Ipatikane. Ipatikane. Ipatikane.
Yes.
Malizia hapo, uone neno nalotaka kulitamka hapa. Ndio.
Mstari wa 22.
Ndio.
Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake.
Wakayatoa mavazi yake.
Mavazi yake. Wakafanya mafungu manne.
Wakafanya mafungu manne.
Kwa kila askari fungu lake.
Kwa kila askari fungu lake.
Na kanzu nayo.
Na kanzu nayo.
Basi kanzu ile haikushonwa.
Ndio.
Ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Mstari wa 24.
Ndio.
Basi wakaambiana, tusiipasue.
Wakaambiana,
Tusiipasue. Lakini tuipigie kura.
Tupige kula hii, tusichane hii, tupige kula, tuuze, tupige kula.
Iwe ya nani?
Iwe ya nani?
Ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu.
Ndio. Waligawana nguo zangu.
Na vazi langu wakalipigia kura.
Na vazi langu wakalipigia kura.
Basi ndivyo walivyofanya wale askari.
Ndivyo walivyofanya wale askari.
Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye.
Ndio.
Na umbu la mamaye.
Na dada yake na mama yake. Mama na mama mdogo au mkubwa,
Mariamu wa Klopa.
Ndio.
Na Mariamu Magdalene.
Ndio.
Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanao.
Ndio. Ndio. Alimwambia mama yake, Mama, Tazama mwanao, nione mimi mwanao mama.
Look at me, your child, mother.
Yaani unaongezewa uchungu. Hebu niambie, bwana, hebu niambie kale katoto kako ka kiume kale. Kana anaweza kaniambia, mami, see your son. Si utadondoka chini pale mpu. Hata uambiwe hapa kuna project ya bilioni 2 utasaini vitu vya ajabu.
Even if you're told there's a 2 million projects.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama, mama yako.
Tazama Mama yako.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Ndio. Ndio.
Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika.
Yamemalizika yote, majaribu, mijeledi, kudhaikiwa, kila jaribu limeisha. Yaani kila kitu kimeisha.
Every trial ended up.
Usikimbie jaribu, ukikimbia jaribu unakimbia muujiza wako.
Everything ended. Do not run away from your trial.
Ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Akasema, Naona kiu.
Kiu.
Mateso mpaka kiu. Oh my God.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki.
Siki.
Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo.
Wakatia sifongo iliyojaa. Ndio. Ndio.
Wakampelekea kinywani.
Unajua ulipokuwa ukichukua jani la hisopo au fito la hisopo ukanyunyiza hivi, ilikuwa linatakasa nini?
When you take hyssop and it cleansed the sin.
Wenye dhambi. Kwa ilikuwa ni maandiko.
So it was scriptures.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
Ndio. Alisema, Imekwisha. Mpigie Yesu makofi. Kama ulivyokiri, kila teso na jaribu imekwisha.
As you confessed, every affliction and trial, It is finished.
Hii ni saa ya wokovu kwenye maisha yako.
The time of salvation in your life.
Nasema kila teso na jaribu imekwisha.
Every affliction and trial is finished.
Kila kucheleweshwa na kubezwa na kufanyiwa matendo maovu imekwisha.
Every delay and being and evil deeds been done, it's finished.
Magonjwa na kila kitu imekwisha.
Affliction and everything is finished.
Pigia Yesu makofi, yeye ni mfalme.
Keep your hands together for Jesus.
Hallelujah.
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 Mwambie jirani yako imekwisha.
Tell your neighbor, it is finished.
Mwambie jirani yako imekwisha.
It is finished.
Hilo ndo neno lilitamkwa Ijumaa na ndo limebeba Ijumaa.
That is the word declared on Friday. And it
Neno lililoibeba Ijumaa kuu
the word that carries the Good Friday is it is finished.
ni imekwisha. Baada ya hapo akafanyaje?
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Akainama kichwa, Akaisalimu roho yake. Basi ndio Ijumaa imeisha. God bless you. Ukombozi tayari.